Pembeni yangu naona kuna mama anapita. Huyu mama ukiona umefika kwenye shughuli hujamkuta. Ukiona umefika kwenye shughuli hujamkuta mama, basi hiyo shughuli sio shughuli. Mama, nilikuwa nawaambia watazamaji, ukiona umefika kwenye shughuli afu Asha Baraka hayupo, shughuli sio shughuli. Heshima yako.
Asante, marahaba.
Yeah. Pole kwanza kwa uchovu, najua michakato ni mingi.
Hatuna uchovu sisi, shughuli hizi tumesha mpaka kieleweke tarehe 28. Kwa hiyo shughuli tumezizoea.
Asha Baraka, wewe ni mkongwe na umekuwa kwenye kampeni za miaka mingi tofauti tofauti. Utofauti wa kampeni au mwitikio wa watu kwenye kampeni hizi za Dr. Magufuli na kampeni zilizopita ni upi?
Mimi kampeni imeanza ya Rais Mkapa awamu ya pili, nikaja Mheshimiwa Jakaya miaka yote 10, na nimekuja Mheshimiwa Magufuli miaka 5 na hii miaka 5 tena. Lakini utofauti wa kampeni ni kwamba kampeni hizi kidogo zimebadilishwa staili na zina uitikio wa watu na zimegawanyika. Yaani hizi kampeni zimechanua zaidi. Utakuta kuna kampeni ambayo anafanya waziri mkuu anaenda sehemu yake. Kampeni ambayo anafanya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Bashiru anapiga sehemu yake. Kuna kampeni anafanya Mama Samia mgombea mwenza anapiga sehemu yake, na kampeni ambayo anafanya Mheshimiwa Rais, na kuna kampeni za wabunge sehemu zao na za madiwani pia sehemu zao. Kwa hiyo kampeni za safari hii zimeshiba na tumeshibisha, na matokeo ya hizi kampeni utaona kura zake zinavyokuwa nyingi tarehe 28 mwezi wa 10 watu wakapige kura, na watu wote wameshiba zile sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya miaka 5 tena mingine ya Rais John Pombe Magufuli. Atashinda, hatuna wasiwasi. Sisi saa 4 kamili tumemaliza kuhesabu kura zetu, zinatosha.
Asha Baraka, wewe ni mkongwe, umekuwepo kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu. Katika kipindi hiki wasanii wamekuwa wengi na aina ya muziki unabadilika. Kuna muziki mpya sasa hivi umekuja, umepewa heshima, muziki wa Singeli. Wewe ni mama ambaye upo kwenye muziki muda mrefu. Unafikiri mapokeo ya muziki huu unafaa kwenda sasa international ukatangazwe kama muziki wa Tanzania au bado haujavaa viatu hivi?
Mziki umebadilika, mziki umebadilika ni kidunia kwa ujumla. Kuna vijana wengi wametokea, na ukiangalia mziki ni ajira. Kwa hiyo vijana wengi wametokea tofauti na huko nyuma. Huko nyuma ulikuwa ukimchukua kijana ukimpeleka kwenye mziki, anaona familia inaona kama ni umuhuni. Lakini baada ya kuja huu mziki mpya pia kizazi kipya, unakuta kila mtu anataka kuwa mwanamuziki. Kila mtu anataka kuwa mwanamuziki. Matokeo yake tuna wimbi kubwa sana la wanamuziki. Unakuta wanamuziki wenyewe wanakosa hata zile kazi, akapige wapi, akafanye concert wapi, kwa sababu wamekuwa wengi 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 wengi. Na hata ukiangalia kwenye hizi kampeni wanamuziki wengi sana wametokea, vijana wengi sana wametokea, lakini tunawaeleza kwamba waendelee kufanya vizuri. Mtu akipata nafasi, akija mapema, akijiandikisha, anapanda, chama kichague. Lakini na kuna watu wamekuwa wamelalamika sana kuhusu mziki wa dance, lakini mimi ninachowaambia kwamba wasilalamike. Kampeni ziko nyingi, sio lazima ufanye kampeni ili anaenda nayo Mheshimiwa Rais.
Hapo hapo. Nilikuwa nasema hivi Asha Baraka, mziki wa Singeli unaonekana kama unataka kupewa heshima, afu mziki wa Bolingo, mziki wako wewe unaonekana kama unasaulika. Hapo vipi? Kwa nini mziki wa dance hivi?
Kwa sababu kuna vitu viwili kwenye mziki wa dance, wanapiga ala na muda wa kampeni ambao mpaka tunanadi wagombea na tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio kinachotakiwa kikubwa sana kwenye kampeni, wananchi wasikie. Sasa mziki wa dansi inabidi useti ala. Kwa mfano leo ukija ukiwapandisha Twanga Pepeta watatumia dakika 5 kutengeneza, kuseti na kutengeneza ile biti yao. Akija Msondo atatengeneza biti yake, akija Vijana Jazz atatengeneza biti yao. Muda unakwenda, unaona, muda unakwenda. Lakini tuna maeneo mengine, sio lazima ufanye kampeni ya kuongozana na rais au na makamu wa rais au na waziri mkuu. Tuna maeneo mengine, kuna maeneo ya wabunge yana nafasi kubwa sana. Kuna maeneo ya madiwani yana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo wale wanamuziki ambao wakupata nafasi ya kufanya kampeni, wako wengi ambao wametengeneza nyimbo za Chama cha Mapinduzi kwa kutumia pesa zao na nini, na wao wanamuziki wa dansi wanasema hawana cha kumpa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Walitaka wao kumpa sanaa yao wapige ili kura ziongezeke, lakini wasivunjike moyo, bado wana maeneo ya Kwenye kata, kwenye mikoa, kwenye nini, waende kule kwa makatibu wa mikoa, kwa makatibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Kuna nafasi kubwa sana, utatangulia, utafanya kazi. Hata ukiangalia kampeni za kitaifa kama hizi hapa, tunaanza kwanza na mkoa husika. Kwa hiyo kulikuwa na nafasi kubwa. Twanga Pepeta wamepiga live hapa nyimbo 4. Wamekuja vijana Jazz wamepiga live hapa nyimbo 2. Kwa hiyo ukikuwa na kampeni hii, wewe usikome kulalamika, wewe nenda sehemu husika utafanya kazi tu.
Tukutegemee lini mama sasa kugombea sasa? Wewe kugombea sasa kwenye viti huko tukutegemee lini hasa?
Mimi nagombea lakini sipati.
Ndio tukutegemee lini? Unafikiri mama unakwamia wapi? Umaarufu huo wote.
Wajumbe sidagombea sipati, lakini mimi ni kada nimo tu. Yaani mimi ni mwana CCM. Sio lazima niwe mbunge, sio lazima sijui niwe sijui nani, sio lazima niwe DC, sio lazima ni kuna watu wengine washatukana. Wewe hata ukikazana unahangaika tu na rais, waliniona huko. Unahangaika tu. Kwani wewe unataka nani uchaguliwe na rais? Mimi sikuingia Chama cha Mapinduzi ili rais anichague. Chama cha Mapinduzi ni chama changu kama vile ninavyopenda Simba Sports Club.
Wewe ulishaingia huko.
Mimi ni mjumbe wa bodi ya Simba kama vile ninavyopenda Simba Sports Club na Chama cha Mapinduzi hivyo hivyo. Kwa hiyo haijalishi mimi napokuja kwenye kampeni eti la imefuata rais anichague kuwa DC. Hapana, mimi ni kada, nitafanya kazi. Nimekuwa mjumbe wa NEC miaka 10 na kitumikia chama changu na nitaendelea kukitumikia chama changu mpaka hapo uhai wangu utapotoweka, na wala sihami Chama cha Mapinduzi.
Haya, miaka 20 ya Twanga Pepeta tulishasherehekea. Tutegemee nini sasa kwa Twanga Pepeta?
Mengi tuwe tegemea mwaka kesho kuna kitu kinakuja kipya kabisa. Hii inaendelea, itakuja miaka 20, itakuja 21, 22, 23 mpaka 25.
Amfi.
Tuombe uhai tu tuwe.
Haifi bendi.
Haiwezi kufa. Kwanza kuna underground wengi wanakuja. Hata mimi nikifa tarisi mwingine, tarisi mwingine, sio mimi nilianza na Twanga Pepeta, wako watu walioanza nayo na Twanga Pepeta na sasa hivi hawapo. Kwa hiyo wataendelea kuwepo.
Huyo mama la mama ukikuta kwenye shughuli hayupo, ujue shughuli hiyo haijakamilika. Asha Baraka, mama nguli kabisa kwenye mziki wa dansi.
Lazima tuwepo, hata hapa lazima tuwepo sisi. Lazima tuwepo ili watu waje. Lazima tuwepo, tuweke amsha amsha. Mwenyewe umeona uwanja umerodi, najua lote hili, lakini uwanja umetema.
Umetema.
Hatukutumia viti, tumependa kutumia kukaa kwa sababu kukaa chini ili tumsikie rais vizuri. Ndio maana watu hatukutumia kukaa chini, tumeamua kubadilisha style. Chini kule juu anapenda watu wa mipira sana ili waangalie mpira, lakini sisi stage iko huko, tunataka tumsikilize rais. Kwa hiyo ndio maana hatukukaa juu, tumeamua kukaa chini na jua letu litupige.
Asante sana mama kwa muda wako, asante sana.
Karibu, karibu sana.
Asante. Naam, huyu ni Asha Baraka, nimekwambia huyu ni mama nguli kabisa kwenye mziki wa dansi ambaye naye amefika hapa katika kampeni za Chama cha Mapinduzi jijini Dar es Salaam. Mimi nikuahidi mambo mengi sana utayaona hapa.
Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @appleMacBooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.